Waheshimiwa wabunge, sasa tutaanza na uchangiaji. Tutaanza na Mheshimiwa Profesa Sospeter Mwijarubi Muhongo, Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei, Mheshimiwa Charles John Paul Mwijage ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa niaba ya ndugu zangu wa Musoma Vijijini, wameniomba nitoe salamu za rambirambi, na mimi nadhani hapa ndio sehemu yake, kwa kuondokewa na aliyekuwa waziri mkuu na mbunge wa miaka mingi wa Monduli. Poleni familia, poleni taifa. Naona sisikiki vizuri. Mwenyekiti, nasikika vizuri?
Unasikika Mheshimiwa?
Kwanza hizi kamati mbili, afya, kilimo, binadamu wote duniani, hizi ndio kamati zinawahusu kweli kweli. Mambo ya afya na mambo ya chakula. Kwa kuwa muda ni mfupi na nikitaka tufaidike zaidi, nimechukua kitu kimoja tu, food, usalama wa chakula na food business, biashara ya chakula. Kwa sababu niko kwenye chakula, inamaanisha kuhudumia wananchi, kuhudumia binadamu. Sasa ninataka nionyeshe jinsi ambavyo sisi wenyewe tunaweza kujihudumia na jinsi ambavyo tunaweza kufanya biashara duniani. Adamu. Tanzania leo hii ukiacha sensa, takwimu za sensa zimeshapitwa na wakati. Sasa hivi tuko milioni 67. Nimechukua mpaka mwaka 2030 ambapo ndio program zetu za kilimo zinatupeleka huko. 2030 tutakuwa watu milioni 80 na wakati huo huo Afrika kwa sasa ni bilioni 1.5 na 2030 Afrika watakuwa bilioni 1.7. Biashara hiyo. Duniani sasa hivi tuko bilioni 8.1 na 2030 mambo yetu ya BBT yakiwa yameiva bilioni 6. Biashara hiyo. Nimeenda kwenye shirika la chakula la dunia kuangalia ni chakula kipi, ni mazao yepi ambayo yanatumika sana duniani. Ni matano. Cha kwanza ni mchele, cha pili ni ngano, cha tatu ni mahindi, cha nne ni viazi, cha tano ni sukari, sugar cane. Sasa katika hivi vitano tukichukua mchele, mahindi, ngano ni chakula kikuu kwa asilimia 80 ya watu duniani kote. Kwa hiyo kama tuko watu bilioni 8.1 sasa hivi na asilimia 80 hiki ndio chakula chao. Tanzania tuma kilimo ni biashara, basi tuwekeze kwenye rice, wheat na maize. Wakati huo huo kwenye mchango wangu nitaonyesha madhara ya tabia nchi, ambapo ripoti zilizotolewa hivi karibuni tulikuwa tunategemea kufika 2030 ndio tufike 1.5 degrees Celsius, lakini tumeshavuka hapo. Alafu taongea umwagiliaji kidogo. Sasa mifano ambayo napenda kuitumia mara kwa mara ni ya China na India kwa sababu mbili. Kwanza, miaka ya 50 na 60 umaskini wa India na umaskini wa China ulifanana sana na umaskini wa Tanzania. Vile vile napenda kutumia hizi nchi mbili kwa sababu Mwalimu anapata uhuru alitupeleka sana India na China, labda alikuwa na maono kwamba yatakuja kuwa mataifa makubwa sana. Kingine ambacho kinanifanya nachukua India, mwaka 1961 wakati tunapata uhuru, ukichukua matrekta yaliyokuwa India, yani ilikuwa 0.019 trekta kwa kila hekta 1000 zinazolimwa.
Ulikuwa maskini mkubwa sana. Mwaka 2000 hiyo tractor density, wingi wa matrekta China 2000, India walifika trekta 9 kwa kila hekta 1000 zinazolimwa. Kwa hiyo ni mfano mzuri. Sasa hivi kuna majimbo yana matrekta 96 kwa kila hekta 1000 zinazolimwa. Kwa hiyo ni mifano mizuri. Kwa hiyo nije kwenye mahindi. Watu wanaotumia mahindi kama chakula kikuu duniani tuko bilioni 1.2, na wengi ni Afrika na Amerika Kusini. Na Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara karibu 50% mahindi ni chakula kikuu. Duniani, uzalishaji wa mahindi duniani kwa msimu wa mwaka 2021-22 zilikuwa metric ton bilioni 1.4 duniani. Afrika ikazalisha metric ton milioni 90.8. Unaona jinsi ambavyo uzalishaji wa Afrika uko chini. Na uzalishaji Afrika ni kwamba asilimia 64 zinazolimwa, asilimia 24 zinazolimwa Afrika, uzalishaji wa mahindi ni kati ya tani 1 mpaka tani 2 kwa hekta. Lakini wastani huo duniani ni tani 5.5 kwa hekta moja. Nchi zinazofanya vizuri Afrika hapa, ya kwanza ni Ethiopia. Wao kwa hekta moja wanapata tani 9 mpaka 12, wakati sisi Tanzania tuko tani 1.7 kwa hekta moja. Kwa hiyo hapa tunahitaji kilimo cha umwagiliaji na kilimo cha kutumia mbolea. Na sehemu nyingi duniani mbolea ambayo wanaipendelea kwenye mahindi ni NPK, yani inaongeza nitrogen, inaongeza phosphorus, inaongeza na potassium. Na uwiano wamechukua ratio 120 to 60 to 40 kilograms per hectare. Kwa hiyo tuwekeze kwenye mahindi, yanatumiwa na watu wengi, lakini lazima tumwagilie na tutumie mbolea. Zao la pili ni mchele, rice. Sasa mchele, rice, ni 50% ya wakazi wa dunia hii wanatumia mchele kama chakula kikuu. Kwa kuwa tuko watu bilioni 8, zaidi ya bilioni 8, na 50% ndio chakula chao kikuu. Sasa kilimo tulichoamua kiwe cha biashara, hebu tukalime huo mpunga huo, kwa sababu walaji ni wengi. Sasa duniani kwa msimu uliopita walizalisha tani milioni 520. Mzalishaji wa kwanza kabisa duniani ni China. Yeye alizalisha karibu tani milioni 200. Wa pili ni India, tani karibu milioni 189. Kwa hiyo duniani bado ni wale wale ambao tulikuwa tuna umaskini sawa sawa miaka ya 60, sasa wanaongoza kwenye upande wa kilimo. Kwa nini na sisi tusijifunze kwao tuweze na sisi kuingia kwenye masoko ya dunia? Sasa hiyo mpunga kwa hekta, China wanatoa hekta tani 100 karibu 50 kwa hekta moja. Vietnam iliyokuwa kwenye vita ya miaka mingi wanatoa karibu tani 27 kwa hekta moja. Wenzetu wako mbali sana. Ukichukua India, jimbo moja tu kama West Bengal, wanazalisha tani karibu milioni 16 kwa mwaka. Kwa hiyo Tanzania twende tulime mpunga kwa wingi sana. Mfano wa tatu ni ngano. Ngano 40% ya watu duniani wanatumia ngano kama chakula kikuu. Ngano msimu uliopitwa duniani zilizalishwa tani milioni 770. Wa kwanza kwenye uzalishaji huo bado ni China.
Tani milioni 137. Wa pili ni India, lakini wazalishaji sita bora wa ngano, wa kwanza ni China, wa pili India, wa tatu Russia, wa nne Marekani, wa tano Ufaransa, wa sita Canada. Nimemweka Canada wa sita, nilitaka nimwache niishie wa tano, lakini nikakumbuka alivyotusaidia sisi kwenye mambo ya ngano miaka ya 60 70. Kwa hiyo ndugu zangu, bado turudi huko huko Canada, wanaweza bado kutusaidia. Na uzalishaji kwa hekta, China anatoa tani 5 za ngano kwa hekta moja, na mbolea anayoitumia ni urea. Ndio maana mwenyekiti wetu wa kamati tunashukuru sana alivyosisitiza, na mimi ni mjumbe wa kamati hiyo, kwamba tujenge kile kiwanda chetu cha mbolea. Mzalishaji wa pili bado ngano ni India, yeye anatoa karibu tani 5 kwa hekta moja, na yeye mbolea anayoitumia ni NPK. Sasa ngano kwa Afrika, namalizia mwenyekiti. Ngano kwa Afrika mfano mzuri ni Ethiopia. Ethiopia mwaka huu watazalisha tani milioni 6.7 na wana uzalishaji wa aina mbili, wa kumwagilia na wa mvua za kudra ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nije nimalizie mwenyekiti, namna tunavyopaswa kufanya umwagiliaji Tanzania. Tutumie maji yaliyoko juu ya ardhi, surface water, na tutumie maji yaliyoko chini ya ardhi. Sasa kwenye surface water nimechukua mfano wa Ziwa Victoria, na niwape tahadhari. Ziwa Victoria ambalo lina miaka zaidi ya 400,000 umri wake, watu wengine wanadhani Ziwa Victoria halijawahi kukauka. Limewahi kukauka mara kadhaa, na mara ya mwisho Ziwa Victoria lilikauka kwenye ni miaka 17,000 iliyopita. Kwa hiyo kilimo cha Tanzania kukwepa kukauka kauka kwa maziwa haya, ni lazima twende kwenye maji yaliyoko chini ya ardhi, ambayo mwenyekiti, statement ya mwisho, ground water duniani kote ndio inatumika sana kwenye umwagiliaji. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Sospeter Muhongo.